So sasa Malala hana kazi. So akirudi kwa ile shule alikuwa anafanyia kazi, kuna makosa gani? So tusiseme ati oh, mtu alitoka huko ni politician. Ukishamaliza kazi wewe unarudi kwa kazi yako uandishi. So ni mwalimu arudi nyuma angalie. Sasa shule zote ziko na CCTV.
Point of love.
Sauti iko sawa.
Kwa majina naitwa Derek Mkoswa.
Weka karibu hapo.
Mheshimiwa Spika, nikisimama hapa naunga Malala ako na idea. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi nilianza kujua Malala 2012.
Weka mic hapo.
Mr. Speaker, Malala hakutoka nje akakuwa senate. Mheshimiwa Spika, Malala alikuwa mwalimu wa high school. Akatoka hapo ndio akaingia kwa siasa. Mr. Speaker, huyo ni mwalimu alikuwa anafunza drama, ni mtu wa michezo, ni mtu anapenda michezo. Spika, mimi nashangaa serikali inakuja kuhangaisha watu, wanasema Malala amekosa. Ni Malala alianza kusaidia Butere Girls 2013. Walikuwa wapi? Wakaona Malala alikosea. Wakati amekuwa senator alikuwa anashughulika maneno ya elimu, ya maneno ya michezo. Hata saa hii ukienda ameweka tournaments. Speaker, government imefail Kenyans. Si kwa sababu ameshindwa kufanya kazi, ni kufuata watu wenye wanaenda kinyume. Hakuna makosa Speaker kuniambia ati Malala amekuja ata ameenda kwa domu. Nimeshangaa Speaker, a senior member as a teacher anakuja kudanganya bunge kusema Malala ameenda kwa domu.
One minute, one minute, one minute.
Ni ya ukweli kama walionyesha, anako na evidence ya kuonyesha ya kwamba Malala alienda kwa watoto wadogo.
No.
Speaker, Butere Girls tunakuanga na coach kila shule, si mtu ameenda anapenda nini yake, alafu mnakuja mnasema ata amekosa.
Wait, wait, wait. One. Dakika moja.
Spika, nikimalizia nasema serikali
Speaker, point of support.
5 seconds.
imekosa, nimetesa wanafunzi.
5 seconds. 5 seconds.
Naambia Mheshimiwa Rais afanye kazi yake, aachane na wanafunzi.
Point of support.
Point of order, point of order.
Point of support.
Yes.
Point of support. I raise to support my motion.
Kuja kuja support.
Okay, kuja support.
Come.
Support.
Point of support.
Support your motion. Yeah.
I raise to support my motion. What was the time Malala was caught? At around 10 p.m. And is a man.
What was his plan?
What was he doing with girls at that particular time? And yet is not a teacher, he's a politician.
Point of order.
Saa 5 ya usiku alikuwa anafanya nini na wasichana ati wana rehearse motion na ni
Order, order, order members, order members, order members.
No.
watoto wadogo, minors. Those were minors.
Speaker.
Hiyo masaa ni mbaya.
Order, Speaker.
Yeye kama mzazi, mbona hakwenda huko asubuhi? He had a whole day. He had a whole week to rehearse with them.
Point of order, point of order.
Mr. Speaker,
And then
Speaker, then napatia.
Point of order.
We Mr. Speaker. We Mr.
hapa hapa hivi.
Speaker.
Usiangalie huko, angalia, angalia kamera.
Naangalia hapa. Mr.
Order, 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 order.
Speaker, mimi nashangaa sana. Huyu amekuwa mwalimu. Huyu memba wetu hapa Amoka.
Order.
Mheshimiwa Amoka. Mheshimiwa Amoka amekuwa mwalimu, amekuwa na shule. Hata CCTV haijaonyesha mtu, hata CCTV peke yake. Na Amoka mwenyewe najua katika ile shule ni shule kubwa, lazima ikuwe na CCTV. So nataka ile evidence hata ya CCTV kuonyesha Malala alikuwa pale. Ya pili, nikiangalia mtu kama Orengo, Orengo alikuwa lawyer. Huwezi niambia juu Orengo hata kama ameanguka hawezi endelea ku practice law, ana practice. So Malala yeye alikuwa anaandika vitabu na sio ya kwanza. So sasa Malala hana kazi. So akirudi kwa ile shule alikuwa anafanyia kazi, kuna makosa gani? So tusiseme ati oh, mtu alitoka huko ni politician. Ukishamaliza kazi wewe unarudi kwa kazi yako uandishi. So ni mwalimu arudi nyuma angalie. Sasa shule zote ziko na CCTV.
Point of love.
Okay. No,
Mtu mwingine, mtu mwingine.
huyu alikuwa hapa.
Point of order, Mr. Speaker. Ni kutuambia Speaker, ni kutuambia ati Malala alikuwa usiku saa 4. Na serikali ilijuaje Malala anaenda hapo? Kwa sababu Malala kuhijackiwa si wanafunzi, kwa sababu alipatikana na Wamunyoro.
Point of love.
Na nataka niambie Mheshimiwa Rais, wewe fanya kazi yako, achana na wanafunzi. Wewe ndio unahangaisha wanafunzi, si ati unahangaisha Malala.
Okay.
Mr. Speaker, kulingana na mjadala ambao umeletwa ambao Malala
Mko na jambo? Order, order members, order members.
Karibu na mdomo.
ameigiza mchezo fulani katika shule ambao umekuwa matokeo yake imeenda kinyume na vile serikali ilikuwa inataka. Kwangu ndaeleza side zote mbili. Kwanza, mchezo ulianzia katika county level, kule serikali ilikuwa kama waliona kulikuwa na kitu kinyume ama hidden agenda against the government, wangekuwa wamesha stop kuanzia huko tu. Pale mchezo ilipofika, Malala kwanza yeye mwenyewe ile ango hapo, Malala kwanza ni mzazi, Malala kwanza ni mwanasiasa. Tunapoangalia siasa ya Malala, tunaangalia ako katika mrengo gani. Ile mrengo Malala amechukua mrengo wa opposition ambao unapika serikali. So mimi nauliza hapa, kama wewe ungekuwa mmoja, wewe ni president na opponent wako ameenda kutumia mtu fulani kupika wewe vita, ungekubali aendelee namna hiyo?
Tumia watoto. Mtoto.
Because tu yale mambo ambayo serikali tunasema iko na arms ama serikali iko na mkono mrefu.
Wacha.
So wakati chief anakushika nyumbani kuhusu mambo ya shamba, ni Ruto anakuanga amekushika. Si tungesema katika ile viwango ama vigezo ya serikali ya kufanya kazi ambayo rais ameweka, kuna wale amemleta town.
Achana na yeye.
Kwanza waziri wa elimu ambayo anashikilia vitu kuanzia pale chini.
Mshike kushikia kamera.
Kuna wale serikali imeweka katika Ministry of Education ambao wanaangalia vitu hii kitambo mambo haya.